Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mchezaji wa klabu ya Simba raia wa Rwanda Haruna Niyonzima amefunguka na kusema kwamba kinachodaiwa kupelekea kifo cha mchezaji mwenzake Hamadi Ndikumana ni maumivu ya kichwa. Niyonzima amesema kwamba taarifa za awali alizozipokea kutoka Rwanda zinasema kwamba Ndikumana alianza kupata maumivu ya kichwa jioni mara baada ya kumaliza mazoezi kwenye timu yake. Anasema Ndikumana hakuwa mgonjwa, bali kwa taarifa nilizopokea ni kwamba alianza kuumwa na kichwa baada ya kumaliza mazoezi jana jioni. Alidhani ni maumivu ya kawaida kwamba na baadaye yatakwisha, lakini baadaye yalimzidi na kuamua kwenda hospitali, ndipo alipofariki usiku wa kuamkia leo. Ninachofahamu mimi, Ndikumana alikuwa na maradhi ya moyo, lakini nilipata taarifa zaidi kutoka kwa watu walioko nyumbani, nitajua zaidi nini chanzo. Kabla ya kufikwa na umauti, Ndikumana alikuwa kocha msaidizi wa kikosi cha Rayon Sports ya Rwanda. Enzi za uhai wake aliwahi kuichezea klabu ya Stand United ya Shinyanga akitokea timu ya Cyprus. Ndikumana amewahi kuwa mume wa mwigizaji Irene Uwoya ambao walifunga ndoa mwaka 2009 na kujaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume Krish kabla ya kutengana baadaye. Hakikisha kwamba una like na comment, vile vile kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa taarifa kama hizi na nyinginezo.